Ahmed, habari za asubuhi.
Salama kabisa, habari za kwako bwana?
Bwana, uko sawa sawa Ahmed?
Niko sawa sawa sana, nimetaradadi.
Msimbazi amani imetawala kwa asilimia ngapi? Tuanze na hapo kwanza AHMED ALLY.
Msimbazi amani imetawala kwa 100%, yaani tumeipita ile amani yenyewe, yaani Msimbazi kama Vatican hivi sasa, amani juu ya amani, shwari juu ya shwari. Yaani hivi sasa tumeelekeza nguvu kwenye kupambania alama tatu za kila mchezo uliopo mbele yetu.
Semaji, mechi mbili mmeondoka na matokeo ya alama 6 mpaka sasa, lakini ilikuwa si mchezo kwelikweli, ilikuwa ni mbilinge mbilinge kwelikweli. Kesho mnawakabili Singida BS, mmewaandalia dozi ya namna gani hao?
Ya kwanza tumeshawasili salama hapa Singida tukitokea Mwanza. Tumewasili jana majira ya saa 2 usiku hivi, na hii leo tunakwenda kufanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu huu dhidi ya Singida.
Ndio.
Mchezo dhidi ya Singida haufanani na mchezo mwingine wowote ule katika ligi ya Tanzania. Ni mchezo wa kipekee sana, ni mchezo mgumu sana na ni mchezo muhimu sana kwetu. Tumejiandaa na tunaendelea kujiandaa vilivyo kwenda kupambana kupata alama tatu. Haitakuwa nyepesi kwa sababu ya maandalizi ambayo mpinzani wetu naye anayafanya, lakini kwa ubora tuliokuwa nao Simba Sports Club tunayo matumaini makubwa ya kwenda kuchukua alama tatu kesho hapa Singida.
Na mechi yenu dhidi ya Singida kama ulivyobainisha inakuwa si mechi nyepesi nyepesi, inakuwa mechi yenye ushindani wa hali ya juu, wengi wakienda mbali zaidi kwamba Singida BS wanawakamia. Nawe pia unaweza kupanda hilo boti kwamba Singida wanawakamia Simba.
Singida imeanzishwa purposely kwa ajili ya kuisumbua Simba Sports Club, kuiongezea vikwazo Simba Sports Club. Yaani moja kati ya malengo yao ambayo hawawezi kuyataja hadharani, lakini ndio uhalisia, ni kumwongezea ugumu Simba kwenye kutimiza malengo yake, ni kwenye kuongeza mechi ngumu kwa Simba Sports Club. Hiyo ndio lengo kuu la Singida, la kuanzishwa kwa Singida. Yaani kabla ya Simba hajakutana na mpinzani wetu mkuu katika nchi hii ambaye ni Yanga, kwanza tukutane na Singida atumalize nguvu, tukienda huko kwingine tuwe tumesha kwisha.
Naam.
Hiyo ndio lengo la Singida, na ndio hapo tunapotengeneza mechi ngumu Simba na Singida. Kwa ubora, wanao wachezaji bora ambao wana uwezo wa kutoa ushindani, lakini kinachoongezeka kuleta ugumu zaidi ni hiyo mentality yao, ni hayo malengo yao. Na ieleweke wazi, hatutaki timu mchekea, hatutaki timu ituachie, hatutaki timu ijilegeze, tunataka ushindani. Lakini kwa Singida wako beyond ushindani, yani ni zaidi ya mpira wa miguu wanapocheza na Simba Sports Club. Lakini yote kwa yote ubora utaamua, kiwango kitaamua, na aliyejipanga vizuri ataamua dakika 90 za kesho.
Naomba nimuite mara tatu mchezaji huyu Libasse Gueye, Libasse Gueye, Libasse Gueye. Yupo salama salmini?
Kama ligi inaisha hivi sasa, Libasse Gueye ndiyo mchezaji bora wa ligi ya Tanzania kwa maana ya MVP.
Naam.
Kwenye mechi hizi mbili Libasse Gueye ameonyesha uhai na ubora wa kiwango cha hali ya juu sana.
Ndio.
Hakuna hata mchezaji mmoja wa ligi ya Tanzania ambaye walau amecheza kufikia 30% ya kiwango alichokionyesha Libasse Gueye. Ukiachilia mbali takwimu kwamba Simba tumefunga magoli 4 na Libasse amehusika moja kwa moja kwenye hayo magoli 4, lakini tazama namna ambavyo anaichezesha Simba, namna ambavyo anaicontrol Simba kwenye kutengeneza mashambulizi, namna ambavyo amekuwa mwiba mchungu kwa wapinzani, namna ambavyo amekuwa akiukata ukuta wa wapinzani na kutengeneza hatari.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye amekamilika kwa 100% kweli kweli. Nikwambie tu ya kwamba ameamka salama, yuko salama na yuko tayari kuendelea pale alipoishia dhidi ya Pamba dhidi ya Singida wakati huu.
Michezo miwili, kadi mbili nyekundu. Katika hali ya kawaida, baadhi ya mashabiki wanaona kwamba wachezaji wenu ama wachezaji wako Ahmed Ally nidhamu yao ni ndogo ndani ya kiwanja. Wewe unahudhuria mazoezi ya kocha Steve Barker, sisi huku tuko mbali. Nini kinaendelea katika mazoezi na ndani ya uwanja juu ya wachezaji wenu?
Tumezungumza na wetu kwenye hilo, namna gani wanapaswa kuzingatia fair play, namna gani wanapaswa kuungana na kuwa waungwana, namna gani wanapaswa kuwa wastaarabu kwenye kuheshimu kanuni za mpira wa miguu. Lakini jambo moja ambalo tungependa kuomba na sisi ni waamuzi wasaidie kuwalinda wachezaji. Ukiangalia kabla ya mchezaji Jabar kufikia hatua aliofikia kupiga kiwiko ambacho hatukiungi mkono hata kidogo, lakini tayari alikuwa ameshachezewa rafu nyingi kiasi cha kumpandisha kisukari na kufanya kile ambacho amekifanya.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba sheria zizingatiwe, mtu akifanya makosa aadhibiwe ili kuwalinda wachezaji wengine wasipate hasira ya kufanya vitendo ambavyo si vya kiungwana. Lakini yote kwa yote, sisi tumewekeza nguvu zaidi kwenye kuzungumza na wachezaji wetu waachane na michezo hiyo, kwa sababu inaiathiri moja kwa moja klabu, na unapopata kadi nyekundu maana yake mchezo huo kwanza umeshafanya kuwa mgumu, mchezo unaokuja hatukutumii. Kwa hiyo madhara yake yanakwenda kwenye klabu moja kwa moja.
Na Ahmed, tukihitimisha tu, umeonekana na pia ni moja kati ya jukumu lako kumkingia kifua mshambuliaji wenu Doumbia na kuwataka wanasimba wawe pamoja na striker huyu Doumbia. Yeye mwenyewe haya ambayo yanazungumzwa kwenye vyombo vya habari lakini pia kwenye mitandao ya kijamii yanamuathiri kiasi gani, na ninyi kama viongozi mnachukua jukumu gani kumsaidia striker hili ambalo mpaka sasa bado halijatikisa nyavu?
Yeah, jukumu langu ni kuilinda chapa ya Simba na kuwalinda wale wote ambao wanahusika moja kwa moja na chapa ya Simba, kwa maana ya viongozi, wachezaji, hata mashabiki.
Sahihi.
Ni jukumu langu mimi kuwalinda na kuwaongoza tupite njia gani tuweze kufanikiwa tunakoelekea.
Sahihi.
Mwanzoni kulikuwa na maneno ya kumkatisha tamaa Ibrahim Doumbia, mchezaji mbaya, mchezaji mbovu, lakini baada ya kumkingia kifua kwa sasa hali imebadilika kidogo, na naona mashabiki wengi wa Simba wameanza kusimama na Ibrahim Doumbia. Na sio Doumbia peke yake, jukumu langu ni kuwakingia kifua wachezaji wote, kuwatia moyo wachezaji wote wa Simba ili waweze kuondokana na presha na waweze kutimiza majukumu yao. Imeonekana kuleta tija kidogo kwenye mechi ya juzi dhidi ya Pamba pale CCM Kirumba.
Ndio.
Wakati Doumbia ananyanyuka kwenda kupasha pasha misuli majukwani, watu wakaanza kushangilia. Ile kushangilia kwao ni kumtia moyo na kumpa ujasiri ya kwamba tuna imani na wewe, nenda kafanye kazi yako. Wakati anaingia Doumbia, uwanja mzima unashangilia. Alivyoshika mpira kwa mara ya kwanza, uwanja mzima ukalipuka. Alivyopiga kichwa kikaenda nje, watu wakapiga makofi. Kuna wakati alidribble mali, watu wakanyanyuka kushangilia. Sasa yote zile ni psychological relief za kumpa matumaini mchezaji, za kumpa comfortability mchezaji ya kwamba tunakuamini na unaweza ukafanya kazi.
Ndio.
Kwa hili mimi niwapongeze sana mashabiki wa Simba kwa kuamua kusimama na wachezaji wao, kwa kuamua kuwa bega kwa bega na wachezaji wao. Doumbia sasa ukimwangalia hata mazoezini, pressure inaonekana kumpungua sana.
Okay.
Pressure inaonekana kumuondoa na sasa ana focus kwenye kuisaidia timu zaidi, na mimi ninaamini Paul Mkai, Doumbia akiingia kambani mara moja tu, kambani mara moja tu, atakuwa amefungua ukurasa mpya wa kuwa mfungaji bora msimu huu.
Ndio.
Wanasimba tusimpe pressure, Kwa sababu kwanza timu yetu haina ukame wa mabao, mechi mbili magoli manne. Maana yake ni kwamba hata tusipokuwa na Doumbia, timu ina uwezo wa kupata magoli. Doumbia anakuja kuongezeka kwenye kuisaidia Simba. Hatutegemei 100% uwepo wa Doumbia Simba iweze kupata mabao. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumpa pressure Doumbia, hakuna sababu ya kumpa pressure Mgunda, japo wao wenyewe wanatakiwa kuongeza bidii na juhudi kwa maslahi ya Simba Sports Club.
Okay, sasa Ahmed Ally, kwa dakika hii moja naomba utoe mwongozo juu ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kuhakikisha kwamba msimu huu mnaungana ili kupata kile ambacho mmekipanga katika msimu wa 26-27. Karibu.
Yeah, ili tuweze kufanikiwa ni lazima tuwe wamoja. Ni lazima tu concentrate kwenye jambo ambalo liko mbele yetu. Sisi furaha yetu sio katiba, furaha yetu sio sijui wawekezaji, sio mwekezaji. Sisi furaha yetu ya msingi kabisa ni ushindi, ni furaha, ni alama tatu. Hapa ndipo ambapo sisi tunatakiwa kuwekeza nguvu kubwa. Tayari viongozi wetu wamesimama thabiti na imara kuelekea kwenye kuisaidia Simba kupata alama tatu kwenye kila mchezo, na sisi mashabiki vivyo hivyo tunatakiwa kuwekeza nguvu hiyo hiyo kuisaidia Simba kupata alama tatu. Tukipata alama tatu kila mchezo, tukishinda kila mchezo, tukimkamua kila mpinzani anayekuja, Simba hii itarudi kwenye zana zake, kwenye zama zake za ukubwa.
Kabisa.
Nani atatuingilia tena Simba Sports Club? Kwa hiyo tuwekeze nguvu hapo kwenye kusaka alama tatu kwenye kila mchezo.
Asante sana Ahmed Ally na siku njema. So dakta.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.